Lot of our style or our strategy, because the players do the best, but the condition change. This is not the same condition. The pitch, it's not good now. This is a big stadium, the good pitch, and the players also. Now I have all team is ready, because we have some players was injured, and I give also chance for some players who was in the bench, and the new players like Zidane is new and he scored. Like Sopo, he was injured, huh? Big injured, and he come back. But now my team is very, very, very ready. The condition was good. We play at 7. Also, the weather is very good, and I hope and I have trust in my players that they make a good team, a good game, inshallah, tomorrow.
Swali la pili kwa mwalimu.
My name is Alijawad from Ayoma Media. As you said that Simba now is in good performance and playing at Benjamin Mkapa, and it's always proud when you say at Benjamin Mkapa. So we can expect a surprise from Azam FC.
I tell before, we respect Simba, but we are Azam also. Azam is in a good way, and we are with the top three teams now in Tanzania. And also we have our objective, our target to be first, or to be two, and also to be qualified for the CAF also. That I tell we respect Simba, but we have our ADN. We have our ADN, and I need to players to be confident in themselves, because the players, we have average, minimum average. We have young players, and we have the time to be big, inshallah, in the future, because we have our project and our target to build a team who is very, very, very strong, and he can make. But we need more supporters, like more fans like Simba, because the fans give the power for the players.
Okay. Swali kwa mwalimu.
Coach, my name is Florence from Sports Media. My question is, in the last five match, you managed to keep three clean sheets. Tomorrow we are going to face another big club in Tanzania. Do you think it will be easier for you to do it again, especially for the team which have best players?
You know that we haven't changed anything in our style, our strategy, because we have the balance, and the balance to have a good animation defensive, and we have good players in defensive, we have a good goalkeeper, very good goalkeeper, and very good players in back right and back left, and also we have good players in central back. And when we work, we work not only with defense, we work with all the team to be ready in animation defense. But when we have the ball, we know what we do. We know what we do. We have our strategy, we have our animation offensive, our tactic to be fast and to go to score, and to go to the zone, the space, who can to score. We create some chance to score, but we scored before. Now we must to have confidence and to have to trust in themselves, the players trust in themselves to score. Because if you want to play like this game, big game against Simba, you don't have idea only to go to make draw or you must to have also we have chance to win the game, inshallah.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
My name is Haji Yassin from ITV. Coach, in the game tomorrow, you are missing Adolf Mtasingwa, one of the energetic midfielders in the Premier League. So how can you create a balance against the team which has a possessive midfielder in the Premier League?
Yes, it's true. It's We have Adolf. I have in more games the 11 player who started with Adolf, he was injured, but we are very lucky also because Yaya is come back. Yaya, he was injured before, he's come back. He has playing good two teams before. When we have a win and the last game against Coastal Union. And they have a good relationship between him and between James, who is come back also. Huh? You know, the performance of the player can be up and sometimes can be down. And you know, my job is to help the players to be in the good performance. And when James go down, I motivate him and I make him in the bench to prepare him for the. No, he is ready. He is in the top of his performance, and Yaya also, and we have the balance. We miss, of course, Adolf, but we have some players who can give us more performance than Adolf, inshallah.
Inshallah. Coach, wish you all the best.
Thank you so much. Asante sana.
Shukran sana. Ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Azam FC Rachid Taoussi akizungumza namna ambavyo kikosi cha Azam FC kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Mzizima dhidi ya Simba Sports Club. Na sasa ni wakati wa kujiunga naye nahodha wa kikosi cha Azam FC Lusajo Mwaikenda, naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake wamejiandaje kuelekea mchezo wa kesho.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Timu kama timu, hususan nikiwawakilisha wachezaji wenzangu wako salama, kila mtu yupo na hali kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, kwani kila mchezaji ni nini anafahamu ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao kama unahitaji kukimbilia katika mbio ambazo tulizokuwepo za ubingwa, lazima yule mtu ambaye anapambania naye kushinda lazima uweze kushindana naye na hatimaye kumfunga. Tukikumbuka mchezo uliopita na Simba raundi ya kwanza Zanzibar tulifungwa kwa magoli mawili. Kwa hiyo hii ndio chance ambayo tuliokopo nayo kwa Simba kukutana naye katika ligi mara ya mwisho. Kwa hiyo ninahisi siku ya kesho ndio siku ambayo tutakayoonyesha kile tulichokuwepo nacho, kwa maana ndio mechi ya pili ya mzunguko wa pili ambao Simba raundi ya kwanza alipata matokeo kwetu. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kupata matokeo dhidi yake, ili tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri na wana benchi nzuri, na ukiangalia wachezaji wao kadri ya siku zinavyozidi kwenda viwango vyao vinazidi kukua. Kwa hiyo tunatarajia tutapata mchezo mzuri katika siku ya kesho, lakini tutapush kadri ya uwezo wetu ili mradi Azam FC aweze kupata point tatu.
Maswali kwa nahodha.
Sasa mwalimu amesema kwamba ili uongeze confidence zaidi kwenye mchezo kati ya mchezo mgumu kama huu, lazima pia utangulie kupata goli. Hilo linawezekana kwa Azam kufanya hivyo. Sasa swali langu ni kwamba mmejipangaje pia kuhakikisha mnaimarisha safu yenu ya ulinzi kuona namna gani ambapo Simba hawezi kupata magoli?
Ni ukiangalia katika ligi tuliyokuwepo, Azam FC ni moja kati ya ligi, kati ya timu ambayo iliyokuwa na defense nzuri pia. Kwa hiyo sisi kama walinzi kwa kushirikiana na wachezaji wenzetu wa mbele, kwa maana timu kama timu katika muundo wa kisasa, sidhani kama mabeki wanatosha kudefend goal lisipatikane. Kwa hiyo muunganiko wa timu mzima ukiunganisha wachezaji wote 11 wakiungana kuweza kuzuia, timu inaweza kutopatiwa goli. Kwa hiyo kwa siku ya kesho tupo tayari kwa ajili ya kukabiliana na washambuliaji hatari, kwa maana Simba ni wana strong offensive. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa kila mchezaji wa Simba ambaye anashambulia, tupo tayari kwa kila mchezaji wa Simba atakayeanza kesho na atakayepata nafasi kesho, kwa maana goli haliwezi kufungwa labda na mshambuliaji tu, anaweza beki akatoka nini akaja kufunga. Kwa hiyo sisi kama timu tutatoka tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kushambulia na kwa ajili ya kudefend as a team.